Baraza la Ushindani limekuja kutoa elimu kwamba wao ndio mwisho wa kutatua hizo changamoto. Changamoto zinapelekwa katika Baraza la Ushindani. Baraza la Ushindani linakaa ili kutatua hizo matatizo ambayo yanawakumba yameshindikana chini ya tume ambazo zimeundwa za walaji na watoa huduma. Kuna wataalamu wako hapa wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao wako kwenye tume ya baraza. Wataeleza majukumu yao, wataeleza kazi gani wanazozifanya, wataeleza ni changamoto gani ambazo zinashindikana huko, lakini nyingi huwa zinatatuliwa na zinaisha kwenye ngazi hizi za chini za tume, na chache sana zinafika kwenye Baraza la Ushindani na zinaisha kabisa bila kupelekana mahakamani na sehemu nyingine ambazo zinaweza zikakaa kwa muda mrefu zikasababisha changamoto kubwa ya kufanya wafanyabiashara na watu wa huduma wengine na walaji wasiendelee na maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya.
Baraza la Ushindani ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyoanzishwa chini ya Sheria ya Ushindani namba 8 mwaka 2003 kifungu cha 83(1). Jukumu lake ni kupokea, kusikiliza na kutoa maamuzi ya kesi za rufaa zitokanazo na maamuzi ya Tume ya Ushindani na mamlaka za udhibiti zifuatazo. Moja, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Mbili, Mamlaka ya Udhibiti ya Huduma ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA. Tatu, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Usafiri wa Ardhini, na nne, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Usafiri wa Anga TCAA. Tuko hapa jijini Mbeya kutoa elimu kwa wadau wetu jinsi ya kulitumia baraza na kuwahamasisha walitumie baraza kama chombo chao cha utoaji haki katika masuala yote yanayohusu ushindani wa kibiashara na udhibiti wa soko. Pale wanapokutana na changamoto, kwa mfano labda wamekwenda kwa mtoa huduma hawakuridhika na huduma walioipata, wamepeleka malalamiko yao kwa mamlaka ya udhibiti ambayo inayosimamia hiyo huduma, hakuridhika, then baada ya hapo ana haki ya kuja kukata rufaa Baraza la Ushindani endapo hajaridhika na maamuzi ambayo yametolewa kwenye vyombo hivyo husika. Kwa hiyo sisi kama baraza tunawahamasisha wadau wetu popote pale nchini, pale wanapopata changamoto yoyote, wapitie taratibu zote ambazo zinahitajika hadi kulifikia Baraza la Ushindani ambalo ni chombo cha rufaa, chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kutoa maamuzi ya mwisho kwenye dhana nzima ya ushindani wa kibiashara na udhibiti.
Baraza tunapokea mashauri yanayotokana na maamuzi ya mamlaka za udhibiti pamoja na Tume ya Ushindani. Pale ambapo wale wahusika walioenda mbele ya mamlaka ya udhibiti na Tume ya Ushindani kwa kupatiwa haki tofauti kwenye mambo ambayo hawako sawa nayo, wanapopewa maamuzi yale ya mamlaka na Tume ya Ushindani na hawajaridhika na maamuzi hayo, wanakuja baraza kukata rufaa. Wanapokuja baraza tuna utaratibu unaofuata katika kupokea, kusikiliza na kuamua hayo mashauri ya rufaa. Tunaelekezwa na sheria pamoja na kanuni za uendeshaji wa mashauri ya rufaa za mwaka 2012 za Baraza la Ushindani. Katika sheria hizo kuna sheria ya ushindani yenyewe na sheria mbalimbali za mamlaka za udhibiti. Awali ya yote, mwenye kukata rufaa mbele ya baraza anatakiwa alete tamko la azimio la kukata rufaa, tunaita notice of appeal. Hii notice inatolewa ndani ya muda ambao umepangwa kwenye sheria husika. Kwa hiyo kama mtu katokea TCRA, anaangalia kwenye sheria ya TCRA, anapewa muda gani wa kuleta tamko hilo, analiwasilisha baraza. Anapowasilisha baraza hilo tamko la kukata rufaa, hapo sheria za radha kanuni za uendeshaji wa mashauri mbele ya baraza ndio zinaanza kutumika kwa kumpa tena muda wa siku 28 baina ya pale alipoleta tamko lake na anapotakiwa alete nyaraka sasa zile ambazo zinaelezea rufaa yake. Siku 28 baada ya kuwasilisha hilo tamko la azimio la kukata rufaa, anatakiwa alete sababu zake za rufaa pamoja na kumbukumbu au nyaraka ambazo alizitumia kule kwenye mamlaka husika ya udhibiti. Nyaraka hizo ni kama Tunaziita kitaalamu memorandum of appeal na records of appeal, ambayo inakuwa na mwenendo wa jinsi shauri lilivyoenda mbele ya mamlaka husika au tume ya ushindani. Hizi nyaraka zikikamilika, yule ambaye anajibu ile rufaa anapewa muda na yeye wa kujibu baada ya kupatiwa nakala ya hizi nyaraka zilizotoka kwa mkata rufaa. Anapewa na yeye muda wa siku 14 kuleta majibu yake mbele ya baraza. Hizi nyaraka zikikamilika, tunasema rufaa imekamilika kwa ajili ya kusikilizwa.
Majina naitwa ndugu Peter Kilawe, ni meneja wa Air Tanzania kwa Mbeya. Na mimi pia ni mmoja wa washiriki ambao wameshiriki katika semina hii ambayo imeanzishwa na Baraza la Ushindani. Kimsingi semina hii ina manufaa mbalimbali. Kwanza imetuwezesha sisi kutambua tofauti kati ya Baraza la Ushindani pamoja na Tume ya Ushindani, na ni haki gani na wajibu wa mtumiaji wa huduma mbalimbali, lakini pamoja njia gani za kufata, chaneli gani za kufata pale unapokuwa na changamoto fulani. Kwa hiyo itatusaidia sana kwenye hilo na sisi tutakuwa mabalozi wazuri. Lakini wito wangu pia kwa serikali, ili kufanya ushindani ukae sawa, uwe na urari, ni vyema sasa wakaruhusu makampuni au taasisi nyingine mbalimbali kuwekeza katika huduma zile ambazo zinamlenga mwananchi moja kwa moja na zina madhara, zinamwathiri moja kwa moja. Kwa mfano, huduma ya umeme, masuala ya maji, wangeruhusu ushindani, angalau hata hizi adha mbalimbali zingepungua.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Mohamed, ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri mkoa wa Mbeya ambayo kwa jina inafahamika kama LATRA CC mkoa wa Mbeya. Ni kweli watumiaji tunajua tuko wengi. Hii tume ya ushindani imekaa ni muda mrefu bila kuwaelimisha sisi watumiaji. Tuna haki za msingi za kuelimishwa, na wengi hawajui wanapopata huduma ambazo hazikidhi vigezo wapeleke malalamiko yao wapi. Wamekuwa watu wanalalamika kimya kimya, hawajui waende wapi. Lakini kwa hili nina imani limekuwa ni chachu la watu wengi kujua haki zao za msingi. Maana mtu nauziwa bidhaa mbaya, hujui ulalamike wapi. Lakini kwa kupitia semina hii watu wataanza kufunguka na kujua haki zao ni kiasi gani, ikiwa ni pamoja na TANESCO unajua TANESCO inatudhulumu haki zetu kubwa, inakata umeme, hakuna taarifa, namba zetu za simu wanazo, lakini muda wote wakijisikia wanakata, hatuna umeme. Kwa hiyo kupitia semina hii watu watafunguka. Watu wengine vyombo vyao vinaungua ndani, hawajui wafanye nini, wanabaki wanaumia.
Kwa majina naitwa Pendo Patrick Mwamboneke, natokea kwenye kampuni la Amalance Food Production, ambayo kampuni la Amalance Food Production mimi ndo mkurugenzi. Na toa pongezi kubwa kwa semina ya leo ambayo tunapenda kwamba tumepata elimu ya kutosha, ambayo hii elimu ya kutosha kwa kweli watu wengi walikuwa hawajui maana ya sheria, lakini sasa tunapoletewa semina kama hizi ni mengi tunajifunza, na tunapenda kwamba wapendekeze kwamba kutembelea hata mikoa yote waweze kufika na mikoa mingine, sio waishie tu Dodoma na Dar es Salaam. Wajaribu at least kutoa hizi elimu au mafunzo kwa angalau kwa miezi 6, 5, inaweza ikasaidia sana. Mimi binafsi nimenufaika mengi kwa sababu sheria nyingi tulikuwa hatuzijui. Kwa mfano TANESCO alikuwa anatukatia tu umeme, hatujui tuanzie wapi kulalamika.
Kwa jina naitwa Idi Malole, ni mwakilishi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, lakini kwenye kamati ya watumiaji wa huduma za mawasiliano TCRA CCC. Nimehudhuria semina hii, hakika kwanza sikuijua kwamba hili baraza lipo. Kwa hiyo kwa kule kitendo kufika tu kwenye semina hii imenisaidia mimi kusaidia wengine watapata elimu kubwa zaidi kwa semina hii, kwa sababu baraza hili linatenda kazi kubwa ambazo wengine hawajui, lakini sisi tunaishia kulalamika, lakini wakati huo kumbe kuna baraza ambalo unaweza ukapeleka malalamiko yako na yakafanyiwa kazi.
Naitwa Christina Joseph, ni mfanyabiashara wa mkoa wa Mbeya. Kwa leo nimekuja kuwakilisha kituo kimojawapo cha mafuta. Lakini ukiachana na hayo tumefurahi sana TFC kuja kufanya mafunzo haya kwa sababu kwa mkoa wa Mbeya wafanyabiashara wengi tulikuwa hatukijui kitu cha namna hiyo, tulikuwa hatujui kazi za TFC. Lakini leo baada ya kupata mafunzo tumeona kuna umuhimu sana wa kupata elimu juu ya mambo ya kazi zinazofanya na TFC. Kwa hiyo tumeona ni chombo ambacho kitatusaidia hasa pale kwenye shida mbalimbali. Na tulikuwa tunaijua FCC tu, lakini pale TFC tulikuwa hatuwajui.